Kuimba nyimbo?
Nilishaimbaimba lakini ndo ya kwanza kutoka.
Okay.
Lakini kwa kuimba nilishaimba zingine ila sijawahi kutoa kwa sababu nilikuwa bado sijajiamini katika kuimba. Yes.
Madee alikushawishi vipi na ilikuwaje mpaka kuitwa labda BASATA ulienda nini na nini?
Alinishawishi kwa sababu jua ni mshikaji wangu na hiyo siku anarekodi akaniambia, Karen, uliniambia unajua kuimba. Kwa nini usifanye kitu? Nikamwambia no, mimi siwezi. Akaniambia hebu jaribu. Then tulichukua kama siku nzima tumejaribu, tukaona mbona kama sauti inafaa. Okay, nikamwambia sawa. Na kuhusu swala la BASATA mimi sikuitwa.
Okay.
Alienda kushughulikia mwenyewe.
Sawa.
Yes.
Tumekuona ukiwa Video Vixen kwenye baadhi ya nyimbo.
Yeah.
Tumeona ya Harmonize,
Mm.
Harmonize Single Again ya?
Yes, single again.
Single Again, lakini pia tumekuona kwa Madee.
Yeah.
Nataka kufahamu jambo moja.
Mm.
Wewe ukiwa kama Video Vixen waga unavaa husika 100%.
Yes.
Nataka kujua uoga una handle vipi na najua una mahusiano ya kwako. Namna ya kuhandle hicho kwa sababu ukikaa kwenye wimbo kwa mfano ya Harmonize labda Single Again na hii ya Madee nakuambiwa pazuri, hii sijui mara kavalishwa jina na nini.
Mm. Mm.
Tueleze kidogo.
Unajua ukishaingia katika kazi ni kazi, na nikishakuwa kwenye mahusiano yangu ni mahusiano yangu. Kwa hiyo mimi nitaenda the way script inanipeleka.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo na kwa sababu pia mtu ninaye deal naye anajua mimi ni kazi yangu. Kwa hiyo haina shida kwangu.
Sawa. Lingine pia.
Mm.
Bosi tusamee bwana, tumalizane kwa sababu hatujaangalia sana.
Haina shida, tuendelee, tuendelee.
Kuna rumors ambazo zipo. Uko kwenye mahusiano na Harmonize ya kimapenzi kwa ya hii mambo ya pochi na nini. Lakini sisi tunajua ilikuwa ni wewe na ilitangazwa ushawahi kuchukua simu ya Harmonize ukajiposti.
Mm.
Si ndio? Na Harmonize akasema wewe ndio ulichukua simu ukaposti mwenyewe, yeye wala hakuposti. Uhuru na ruksa, confidence ya kuchukua simu ya mtu kama Harmonize kujiposti ni kitu kikubwa sana. Mimi sana kuachia simu zako.
Mm. Kwanza katika hilo swali mi siwezi kulijibu kwa sababu lilishaongelewa na yeye mwenyewe aliongea, na cha pili sipendi kumwongelea sana kwa sababu ni mume wa mtu.
Okay.
Yes.
Wewe unaonaje mahusiano yake?
Mahusiano yangu mimi na
Mahusiano ya Harmonize na Posh Queen.
no, siwezi kuyaongelea kwa sababu mimi
By the way, uliwahi kusema kwamba Harmonize ni mshikaji wako.
yes.
Wewe kama kwenye ushikaji, unaonaje mahusiano yake na Posh Queen?
Mm. Mazuri wanapendeza.
Okay.
Yes.
Posh ni mshikaji wako?
Yes.
Na mnaongea?
Yes.
Okay. Alishakwambia chochote kuhusiana na Harmonize?
Hatuna stories za hivyo ila tu ni kawaida yani. Yeah, kwamba tunaweza tukatoka, tunaweza tukafanyaje, lakini siwezi kumshauri mahusiano yake na yeye hawezi kunishauri mahusiano yangu.
Harmonize imekuwa ni mtu mmoja hivi ambaye akipendezwa kwenye kazi anatoa gift. Umeona hata juzi kwa jana nimeona alikuwa na gift kwa maana Poshi na mahusiano yake mengine ya nyuma huko.
Mm. Yeah.
Karen, Harmonize alishakupa labda gift yote labda kutokana na kazi ambayo umekuwa ukifanya?
Oh, kwa zawadi mimi hajawahi kunipa. Yes.
Au ni kuna siri hapa katikati yetu?
No, yule ni mshikaji wangu, kwa hiyo na yeye anavyotoa zawadi zile it's a depends kwa sababu kuna vingine kwa tunafanya kipindi tupo karibu sana. Kwa hiyo
Karen, wewe ni mama, tena mama wa watoto wawili, si ndio?
yes. Mhm.
Mitandao wakati mwingine mara nyingi huwa kuna faida na hasara.
Yes.
Huwa una maintain vipi kutokana na ustaa wako, then watoto wako wanakuwa, mwisho wa siku wasije kukutana na vitu ambavyo pia wakati mwingine tunaona kuna vitu vingi vinatokana na mastaa watu kama kina Didi, tunaona vitu vyao vipi na trend na nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Una maintain vipi kwa ajili ya kuendelea ku maintain status yako kwenye career yako na watoto wako wasije kuona vitu ambavyo sio vizuri kwenye maisha yako?
Cha kwanza kwa mimi kama mimi, naangaliaga kitu kabla sijapost au sijafikiria hata kukipost, huwaga naangalia hichi kinapoenda, je, kitaniletea madhara au ina faida gani na hasara gani? Kwa hiyo huwaga mimi mwenyewe yani inaweza kujicontrol mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana unaonaga hata siposti vitu vya ajabu, sijai kukutwa na skendo, yani kwa sababu naogopa sana. Na watoto unajua wanakuwa, na sasa hivi kama unavyoona mitandao inazidi kukua sana. Kwa hiyo anaweza kapita hata mahali TV inaonyeshwa mama yako hivi. Kwa hiyo yani naogopa sana. That's why kuna vitu yes.
Unajua sababu gani nimekuuliza hivi? Nakumbuka kwenye nyimbo ya Single Again na Harmonize kuna sehemu ulikiss na Harmonize.
Mm. Yes. Yes.
Then ikitokea tena moments kama hiyo kwa msanii mwingine, na uwehi kuuliza ukasema kwamba mlikiss, ukasema hivi tulikiss.
Mm. Mm, yes.
Akatokea msanii kama Harmorapa labda anakuhitaji kwenye kuwa video vixen kwenye nyimbo yake, anakuambia tena mkiss, unaweza ukakiss?
No, itategemea kwa sababu pia unajua hizo
Wewe unaonaje mahusiano yake?
mahusiano yangu mimi na
Mahusiano ya Harmonize na Posh Queen.
no, siwezi kuyaongelea kwa sababu mimi
By the way, uliwahi kusema kwamba Harmonize ni mshikaji wako.
Yes.
Wewe kama kwenye ushikaji unaonaje mahusiano yake yanakwenda?
Mazuri, wanapendeza.
Okay.
Yes.
Poshi ni mshikaji wako?
Yes.
Na mnaongea?
Yes.
Okay. Alishakwambia chochote kuhusiana na Harmonize?
Hatuna stories za hivyo, ila tu ni kawaida yani. Yeah, kwamba tunaweza tukatoka, tunaweza tukafanyaje, lakini siwezi kumshauri mahusiano yake na yeye hawezi kunishauri mahusiano yangu.
Harmonize imekuwa ni mtu mmoja hivi ambaye akipendezwa kwenye kazi, yani ndo anatoa gift. Umeona hata juzi kwa jana nimeona alitoa gift kwa maana Poshi na mahusiano yake mengine ya nyuma huko.
Yeah.
Karen, Harmonize alishakupa labda gift yote labda kutokana na kazi ambayo mlikuwa mnafanya?
Oh, kwa zawadi mimi hajawahi kunipa. Yes.
Au ni kuna siri hapo katikati yetu?
No, yule ni mshikaji wangu, kwa hiyo na yeye anavotoa zawadi zile it depends kwa sababu kuna vingine kwa tunafanya kipindi tupo karibu sana. Kwa hiyo.
Karen, wewe ni mama, tena mama wa watoto wawili, si ndio?
Yes.
Mitandao wakati mwingine mara nyingi huwa kuna faida na hasara.
Yes.
Huwa una maintain vipi kutokana na ustaa wako, then watoto wako wanakuwa, mwisho wa siku wasije kukutana na vitu ambavyo pia wakati mwingine tunaona kuna vitu vingi vinatokana pengine vinatokana na mastaa watu kama kina Didi, tunaona vitu vyao vipi na trend na nini. Una maintain vipi kwa ajili ya kuendelea ku maintain status yako kwenye career yako na watoto wako wasije kuona vitu ambavyo sio vizuri kwenye maisha yako?
Cha kwanza kwa mimi kama mimi, naangaliaga kitu kabla sijapost au sijafikiria hata kukipost, huwaga naangalia hichi kinapoenda, je, kitaniletea madhara au ina faida gani na hasara gani? Kwa hiyo huwaga mimi mwenyewe yani inaweza kujicontrol mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana unaonaga hata siposti vitu vya ajabu, sije kukutwa na skendo, yani kwa sababu naogopa sana. Na watoto unajua wanakuwa, na sasa hivi kama unavyoona mitandao inazidi kukua sana. Kwa hiyo anaweza kapita hata mahali TV inaonyeshwa mama yako hivi. Kwa hiyo yani naogopa sana. That's why kuna vitu, yes.
Unajua sababu gani nimekuuliza hivi? Nakumbuka kwenye nyimbo ya Single Again na Harmonize, kuna sehemu mlikiss na Harmonize.
Yes. Yes.
Then ikitokea tena moments kama hiyo kwa msanii mwingine, na wewe kuuliza ukasema kwamba mlikiss, ukasema eti mlikiss.
Yes.
Akatokea msanii kama Harmorapa labda anakuhitaji kwenye kuwa video vixen kwenye nyimbo yake, akakwambia tena mkiss, unaweza ukakiss?
No, itategemea kwa sababu pia unajua hizo video mimi sasa hivi sifanyi. Kwa hiyo ni mara chache sana. Yaani mpaka ikitokea nimefanya video vixen itategemea sana, ila sasa hivi sipo official kwa ajili ya video vixen.
Karen, naomba nikuulize katika vitu ambavyo vinaendelea kuongelewa, tuseme kwa mara ya kwanza wakati inadaiwa kwamba uko na Harmonize na Harmonize alikuwa ametoka kwa Kajala, kitu kama hicho, au alikuwa ameachana kidogo au bado alikuwa hajaachana, lakini ikaja hivi sasa hivi Harmonize yuko na Poshi.
Yes.
Kwenye hii kwa upande wako wewe inakuletea ugumu gani hasa labda utakapokutana na Kajala njiani au mtakapokutana na Poshi njiani? Namba moja, napenda kujua kwamba mkikutana na Kajala mnaongea, mnacheka, mnafurahi au hamjawahi kukutana tangu kipindi hicho kudaiwa kwamba unatoka na Harmonize?
Cha kwanza nashukuru Mungu kwa sababu amefanya watu waamini kwamba sikuwa naye. Kwa sababu kama ningekuwa naye ina maana ninge sasa hivi hivyo, lakini sikuwa naye ndo maana yupo na yule. Na Kajala mimi sio mshikaji wangu, ila tukikutana naweza nikamsalimia naye akanisalimia. Hatuna ugomvi.
Maswali mawili ya mwisho.
Tuendelee. Yes.